Bwana, mambo vipi mtazamaji wa A Digital? Ile eneo ambalo nalitazama ni eneo fulani ambalo ni la kihistoria sana kwa upande wa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Ni eneo ambalo kuna historia kubwa sana ikizingatiwa kwamba ni Nyerere Square ambapo sanamu la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, liko hapa. Ni eneo maarufu sana kwa watu ambao ni wakazi wa Dodoma, lakini hata kwa wale ambao wanapita Dodoma, hili ni eneo ambalo wanalifahamu. Mimi kazi yangu ni moja tu, kupiga stori na Watanzania. Nimekuja mtaani, nataka tuzungumze mawili matatu na Watanzania, nisikie wanasemaje. Bwana, stori kama kawaida lazima ziendelee, ukizingatia nchi na mambo mengi, shughuli nyingi zinaendelea za kimaendeleo, za kisiasa, za kiburudani pia, si ndio? Bwana, Vesi na Kitaa imetia timu hapa. It's your boy King Kali, mnyama mkali. Nyuma kamera nipo na Omari Koge, mwamba kabisa na kinukisha. So nitakachokifanya, natoka hapa kwa ajili ya kuingia hapa sasa pembezoni kupiga story na watu ambao wako hapa around, tuwasikie maoni yao. Na leo challenge yangu ni moja tu. Unajua dunia ni jina ambalo kila mtu analifahamu, si ndio? Sasa hivi ukisikia neno dunia kichwani kwako zinakujia ngoma ngapi ambazo unazifahamu zinahusisha kitu kinaitwa dunia? Hii ndio challenge yangu bwana. Mimi nafika mtaani kuwauliza tu, nauliza mtu dunia, alafu ataniambia ngoma ngapi. Mimi ngoma ambazo nazifahamu, kuna ngoma ya Marioo, current song ambayo ina trend sana, lakini pia kuna ngoma ya Harmonize inaitwa Dunia, Samba Mpangala inaitwa Dunia, Bahati Bukuku pia na ngoma inaitwa Dunia. Of course nimewataja watu kama hao, watakuwa wamefika watano kama sijakosea, na Matonya ana Dunia Mapito, si ndio? Kwa kila mtu anaweza akawa anaifahamu ngoma mojawapo kwa namna yake. Sasa mimi naenda kuwapa challenge waniambie wakisikia dunia ngoma gani ambazo zinawajia kichwani. Wala utatu tu watakuwa wametisha, si ndio? Si nimekwambia? Sasa ngoja nizungumze na Watanzania nisikie wanasemaje, si ndio? Mimi na challenge ndogo tu, napita hapa. Alafu wewe utaniambia.
Eh.
Unafuatilia muziki. Najua muziki ni sehemu ya maisha kwa sasa, si ndio?
Ah, ni kweli.
Mimi nakupa neno moja tu ambalo utaniambia ili neno kuna ngoma tatu tu ambazo unaweza ukazifahamu kati ya wasanii watano ambao wameimba. Nataka nitajie wasanii watatu tu.
Eh.
Nakutajia tu neno dunia. Kwako kwa haraka haraka kichwani zinakuja ngoma gani na ngoma gani? Dunia. Ukisikia tu dunia.
Matonya.
Aha.
Matonya kuna ngoma kama inaitwa Dunia.
Aha.
Dunia Mapito Jama. Eh.
Nakupata ndio.
Eh.
Nyingine.
Nyingine Bahati Bukuku. Dunia, Dunia si dunia kitu kama hicho.
Kama unaweza kuimba kidogo unaonyesha tu ile melody kidogo kwamba
Bahati Bukuku, lakini Bahati Bukuku unaimba kama dunia. Sikumbuka naimbaje, lakini dunia nafikiri kitu kama hicho.
haina huruma.
Eh, nyingine dunia.
Nani mwingine?
Ah, nafikiri hao tu.
Unafikiri hao kati ya watano wale ambao wamegonga dunia?
Eh. Eh. Eh.
Bwana umetisha sana mzee.
Au sio?
Niambie unaitwa nani wewe?
Ah, Alex Nyanda.
Alex Nyanda.
Eh.
Bwana pamoja umetisha sana.
Ah, poa poa.
Safi sana.
Haina noma.
Bwana yeye kapata wawili kati ya wale watano ambao nimekwambia. Sasa tumsikilize mwingine, yeye atapatia wangapi? Dunia kichwani kwako nini kinakujia? Twende mtaani. Mambo mtoto. Mambo mjomba. Habari? Salama. Usijifiche anti. Viongozi. Kwema. Samahani kwa kuwaingilia. Lakini tu jambo zuri tu la kujenga hili. Mko poa kabisa. Mambo yanaenda. Bwana mimi na challenge fupi tu ndogo, yani kama dakika moja. Sasa mimi challenge yangu ni moja tu kwamba ukisikia neno dunia, ngoma ngapi ambazo zinakuja kichwani au ni nyimbo ngapi ambazo zinakuja kichwani? Nani ameziimba pia?
Ukisikia dunia,
Wewe ukisikia tu dunia ni.
dunia unapata elimu dunia ya Dasbaba, elimu dunia ya Dasbaba.
Ndio?
Ukisikia dunia nyingine ya R. Kelly, The World is nini, ushaelewa hicho kitu. Hiyo si dunia pia?
Hiyo ni dunia. Wewe umeenda mbali sana hapa nyumbani hapa.
Hapa nyumbani, nyumbani Dasbaba. Ndio hiyo nimesikia elimu dunia, mwenzenu nilikataa kitu kama hicho. Mwingine ni hiyo tu.
Wewe ni hiyo tu inakuja kichwani.
Hakuna nyingine sikumbuki.
Bwana, zingine zimekataa.
Zimekataa.
Bwana, haina noma.
Si unajua si wazee old school tunaelewa hivi.
Haina noma. Mzee baba, wewe kwako ukisikia tu dunia ni kipi kinakuja kichwani haraka haraka?
Shika hapa. Shika hapa vizuri. Ukisikia tu dunia ni ngoma ngapi zinakuja kichwani?
Kwa
Nani na nani wamezigonga hapa?
nyimbo ya kidunia au ya kimungu.
Hapa nyumbani tu. Yaani ukisikia tu neno dunia, nyimbo ngapi zinakuja kichwani? Kuna wasanii wameimba kuhusu dunia wana. Utasikia bwana ngoma fulani fulani inaitwa Dunia hiyo.
Kwa mimi navyofahamu kuna nyimbo ya dunia ameimba dunia inapita, ameimba Mwinjilisti Mwasumbi. Alafu kuna Pascal Kasiani naye kaimba dunia imefika mwishoni. Alafu kuna nani Mwansasu naye ameimba hivyo kuhusu dunia. Kuna yule Apostle Kyande naye kaimba dunia. Kwa hiyo
Naye kaimba dunia. Kwa hiyo yani wewe gospel tu wameimba wote wameimba dunia. Huku wewe ni mtumishi upande wetu
upande wetu
sisi vijana huku.
kwa sisi vijana huku, nafikiri kama sio 20% sielewi.
20%. Ngoma gani hapo?
Kwa kweli huwa bwana mimi kusema kweli nyimbo za kidunia sizifuatiliagi sana.
Uzifuatilii. Lakini umepiga dunia tu kwenye gospel. Bwana umetisha sana mtumishi. Asante sana mtumishi wa Bwana. Pamoja. Bwana mambo vipi?
Sana.
Uko poa?
Niko poa kama kawa.
Kama kawaida. Wewe ukisikia dunia, kipi inakuja kichwani yani?
Eh. Yaani hapa toka umeanza kusema na huyu mimi zimekuja ngoma hizo mbili.
Zimekuja mbili.
Ya Marioo na Harmonize basi.
Hebu unaweza ukachana melody kidogo?
Kwenye kuchana mimi si simo. Yaani kwenye uimbaji kiujumla.
Lakini wewe zimekuja mbili tu.
Zimekuja mbili, Harmonize na Marioo.
Bwana mimi mbona kama naziona tano hivi.
Tano.
Mimi naziona tano. Ongeza moja basi.
Niongeze nyingine. Nani? Bana ndo hizo bana.
Ndio hizo tu zimekuja haraka haraka.
Labda unisaidie.
Zimekataa kabisa.
Zimekataa.
Wala haina noma. Umetisha sana. Pamoja. Bwana bado nazunguka challenge yangu hapa. Yasikilize Watanzania wanasemaje. Au nianze kuzitoa nini? Au nianze kuzitoa kabla ya kuwafikia? Wale wazee wa kitambo si wanazifahamu pia. Wana tuwasikia wana. Oya.
Asiye kwema.
Jana mambo vipi?
Ngoja kwanza usirekodi.
Mambo vipi?
Unasikia? Sasa ehe, kwema, lakini vipi hali?
Uko poa?
Niko poa.
Shika tuzungumze.
Ehe, tunazungumza kuhusu juu ya nini?
Mambo yanaenda, tuzungu.
Mambo yanaenda.
Wewe naona umetupa uzi wako wa moto kabisa.
Kabisa.
Uko vizuri.
Niko vizuri. Kiroho na kimwili.
Mshambuliaji wako amechukua tuzo jana. Kwa au wewe umevamia jezi?
Mimi jezi nimevaa kama urembo. Mimi sio mshabiki.
Kama urembo. Sio shabiki. Basi nimekosea.
Mke wangu ndo Arsenal.
Bana, haina noma. Sasa bana, mimi na challenge ndogo tu ambayo nataka nikupe. Ukisikia neno dunia, nyimbo ngapi au nyimbo gani zinakujia kichwani?
Nyimbo za nini? Za upande gani?
Upande wowote tu yani. Wote tu ambao unajua yani, hata ingekuwa reggae hapa tu nyumbani.
Bongo movie, bongo nani ile? Hizi za kisanii.
Hapa nyumbani kwetu yani. Yani hapa nyumbani kwetu kuna wasanii wameimba wengi. Gospel, sijui rumba, sukusi, zuku, mtindo wote tu, singeri.
Sawa sawa.
Ukisikia tu dunia, nyimbo ya nani na nani inakuja kichwani sasa?
Of course kweli wanaovuma ni wengi. Kwa mfano ukisemea wasanii wakubwa ni Diamond, Harmonize, hawa kina nani, lakini kiufupi kwa upande wangu mimi hao bado naona ni wasanii wadogo.
Sasa kati ya hao kuna yote ameimba ngoma inaitwa Dunia. Dunia kati ya hao uliowataja. Kuna mtu ameimba ngoma inaitwa Dunia.
Kwa hivi karibuni sijafuatilia.
Kwa hamna inayokuja hata moja gospel huku nini?
Ya gospel. Zipo za kutosha.
Kama ipi? Ya nani?
Zipo nyingi zinazonikuja kichwani.
Wewe zitaje tu. Taja moja, mbili, tatu.
Kwa mfano nikianza kuongelea wasanii, mimi napenda sana kuwafagilia hawa Kina Afande Sele. Wale wazee wa zamani wale. Wale ndio wana mistari. Achana na hao vichaa sasa hivi wanaoimba mapenzi tu.
Kuna vichaa sasa hivi sio wana muziki tena.
Vichaa wapo, si kama kina Diamond.
Wale sio wasanii, ni vichaa tena.
Yaani vichaa, yani kuna muda mtu anaimba mada ambayo haina uhusiano, yani haina mvuto kwenye jamii, haina maadili kiufupi.
Lakini si wanaimba kuhusu dunia na mambo yake yaliyomo.
Kuhusu ni mambo yake sawa.
Kwani ni mapya, ni ajabu haya? Si haya tu ndo yapo duniani wanayoyaimba.
Hivi kwa mfano mtu akakuimbia tu my sweetie sweetie number one. Alafu jamii nzima ndo inashabikia eti my sweetie number one. Na you are sweetie to be number one. Wewe inatusaidia nini sisi?
Wewe si umesema una mke?
Kwa mfano tu ngoja, tunachukulia tu ngoja tulia sasa.
Mke wako si ndo sweet number 1? Mke wako si ndo sweet number 1? Kubali kataa. Mke wako ni sweet number 1, sio sweet number 1 wako.
Ni number one kwangu.
Sasa manake umeimbiwa wewe, si manake umeimbiwa wewe kwa ajili ya kumwimbia mkeo.
Kwenye jamii imesaidia nini?
Mara pamoja sana. Nimekutana
Umisi?
Mambo jaribu tu, chukua maiki uzungumze. Uko vizuri?
Eh, niko poa.
Kwanza umependeza.
Asante.
Yani naweza nikasema ujipigie makofi. Ni mzuri pia. Hapo nasema na uzuri unachangia, si ndio?
Asante. Eh.
Wewe ukisikia dunia,
Mhm.
nyimbo gani zinakuja kichwani?
Mwimbo mimi ambao unakuja kichwani mwimbo wa Bahati Bukuku.
Bahati Bukuku.
Ndio.
Ikoje hiyo Bahati Bukuku?
Bahati Bukuku ni msanii wa nyimbo za Injili. Eh.
Wanaimba, unaweza kuimba kidogo? Katupa melody.
Hapana, siwezi kwa saizi kuimba.
Kuimba kidogo.
Kuimba mtihani. Eh.
Ule dunia una kama dakika ngapi ule wimbo?
Eh?
Ule wimbo wewe una kama dakika ngapi ule? Ukiwa unausikia.
Nina.